Hivyo endelea, pambana mwanangu, pambana vyovyote vile mwanangu. Oh, Domi, Domi wangu.
Mimi nilikuwa nimelala, ilikuwa muda wa saa 3, nikaitwa, nilikuwa nimelala kwamba mama, nikaitika tu haraka haraka, mama, huyo mjukuu wako huyo hapo. Mimi nikatoka. Nilivyotoka ndo nikakuta huyo mtoto kamlaza hapo kizingitini. Nimwangalie yeye aliyemleta huyo mtoto, nikaangaza nikaangaza, sijampata. Ikabidi nije nirudi hapo kwa mtoto nikamnyanyua. Nilivyomnyanyua mtoto nikakuta mtoto tu kalegea, kila ukimtikisa hatikisiki vizuri, nikalegea tu. Nikabidi tena nimrudishe mtoto pale pale kwenye kizingiti. Nilivyotoka hapo ikabidi nitafute majirani.
Tukawa tunapiga tu story story, wao watoto wengine wakawa ndani na huyo mtoto aliyofariki akawa ndani, wakawa wanacheza ndani, sisi tunafanya tupo huku nje tunapiga story, tulikuwa tu watu kibao, tunapiga story tunapiga story. Mjomba naye akaa kashafanya kasharudi hapo. Mama sasa akaa tu anasema huyu baba Domi huyu asije akamtoa mwanangu figo bure huyu. Haya, tumekaa kaa pale sasa. Mimi akati mama anaongea hivyo, mjomba akani kama vile anachungulia fulani hivi, mimi nikaa nambonyeza dadangu huyu mkubwa, nikaa nambonyeza hivi ili amwangalie ba mdogo kule mlangoni. Nilivyotoka hapo nikasema ngoja niingie ndani. Nikaingia hivi ndani na penyewe hivi panzia, akashtuka yani, akajifanya kama vile anaangalia nini, anaangalia TV.
Kwa tukio hili kwa kama majirani sisi tumeumia sana. Tunaanza kuogopa hata kuwaachia waume zetu watoto tukiwa ndani. Kwa hiyo tumeumia sana kwa hili kwa kweli. Kwa kweli serikali, kama watu hawa waliofanya matukio kama haya, serikali tunaomba ichukue mkondo wake kweli watu hawa. Kama ni kuuawa na wenyewe wauawe hawa wanaume wanaofanya vitendo kama hivi.
Kama raia nimeumizwa na nimesikitishwa mno kutokana na tukio hili la mtoto wa miezi 6 kufanyiwa ukatili wa namna hii. Hii haileti maana nzuri katika jamii na haipendezi katika jamii. Haya maswala jamani, ndugu zangu, kama tumefikia huku jamani, tunabudi kumuomba Mungu. Kila mwanadamu afanye sala kwa ibada yake kutokana na sala yake na dini yake.
Jana majira ya saa 3 usiku alikuja bibi akiwa kamshika mjukuu wake, ameniletea, anasema kwamba amewekewa na mkwe yake mlangoni. Ameitwa akamwambia njoo mchukue mjukuu wako, akamwekea mlangoni chini. Baada ya hapo kumchukua mtoto akawa hamuelewi kwa sababu haemi wala hatikisiki, ndo akaamua kufika kwangu na kumleta kwangu mimi balozi. Baada ya kumleta, nilipomwangalia nikaona kwamba yani hana ufahamu wowote, hatikisiki na wala yani hakuna mawasiliano yoyote katika mwili wake. Baada ya hapo nikampigia polisi kata, akasema tuchukue usafiri kumpeleka mtoto kituo cha polisi Central.
Kweli amefariki alivyofikishwa kwa ajili ya matibabu. Mtuhumiwa tumeshamkamata na taratibu nyingine za kisheria zinaendelea.